Jamaa akashika panga anataka kabisa kukuua, alafu anakukata kidogo au anakukosa kosa, alafu unaambiwa huyo msamehe. Sio tu kumsamehe na kumpenda, uishi naye tu kawaida. Unaona eh? Eti unasemaje? Unajua hatukuwatambulisha watazamaji wetu majina yetu tukifikiri kwamba wanatufahamu kwa sababu tulishafanya vipindi vingine na vingine, lakini basi huyo anaitwa Mr. Noeli. Mr. Noeli, wewe unasemaje kweli? Yani hiyo kwamba anataka kukuua huyu hapa, alafu msamehe, alafu unaishi naye kawaida. Unaona ni kitu cha kawaida hicho.
Kwa binadamu ni ngumu kumsamehe adui yako, lakini ukiwa na neema ya Mungu na kadri ya vitabu vya Mwenyezi Mungu vinavyotuelekeza, inapaswa umsamehe.
Ehe. Ehe. Yes. Umsamehe. Ni kweli. Sasa dada Isabela, una cha kuongezea hapo?
Tunaona kabisa msamaha ni kitu muhimu sana kwa sababu yani usiwe unalipiza kisasi juu ya kisasi. Inatakiwa umsamehe mwenzako kwa kile ulichokutendea, alichokutendea.
Alichokutendea. Sasa unajua kwa sababu hatukuwaambia watu majina, mimi nawataja tu majina na wengine mtajisema tu wenyewe. Dada Elvita.
Kwa kawaida kusamehe ni kugumu, na ndio maana hata Kristo mwenyewe alivyosamehe wote waliomfanyia ubaya ni kitu cha kushangaza na kitu ambacho kimetokea kuwa mfano kwa wanadamu sisi wenyewe ambao tunamwamini. Mtu amekufanyia ubaya kiasi hicho, kusema umsamehe sio rahisi. Nitaanza nitamsamehe, yaani inachukua hatua ndefu, process kubwa mpaka kufikia hatua ya kusema fulani nimemsamehe. Uende ukataja tu kimdomo, fulani nimekusamehe, lakini bado ndani kuna kitu kina kuchokoza, yani kinakuchokonoa, ah, huyu mtu alichonifanyia hapana, hata kusamehe haikubidi. Lakini kwa msaada wa Bwana inawezekana. Neema ya Mungu ikiwa juu yako unasamehe vizuri tu.
Kaka, wakumbushe watu jina lako alafu uwape kaneno kamoja tu.
Naitwa Kaka Pasco Gaston Msofe. Kwa kumsamehe mtu kwa mwili wetu wa kibinadamu si jambo rahisi kama tunavyofikiri, ila ukiwa na hofu ya Mungu ndani yako kwa namna fulani inawezekana, tukimtanguliza Mungu.
Sawa sawa. Sasa hebu tumtazame Kristo msalabani. Tunapomtazama Kristo msalabani, ni sisi tumemtundika, eh? Tena hatukumtundika tu tukamchukua tukamweka. Amesulubika hatua kwa hatua, ameteseka hatua kwa hatua. Kwanza tuangalie kipindi chote cha Kwaresma kilivyoanza, jinsi wale watu wake walivyokuwa wanamtendea, wanamfanyia, wanamtafuta wamtupe, wanamtafuta wampige mawe, mara wanamwambia wewe unajifanya mwana wa Mungu, yani maneno, matendo na nini, yote ni mateso. Na mateso ya Kristo haya aliyokuwa anayapata kabla hayajatundikwa. Binadamu leo wako wanaopata mateso kama haya, lakini tofauti yetu sisi tunaopata mateso hayo na Kristo ni ile kwamba malengo, unaweza ukateseka alafu isiwe wokovu kwako, eh? Lakini mateso yetu tukiyageuza yakawa neema yanatupa wokovu, eh? Yanatupa wokovu. Mateso ya Kristo yalikuwa kwa ajili ya kukomboa ulimwengu, eh? Sasa sisi tunateseka, lakini wakati mwingine hatujui kwa nini tunateseka. Mtu anaweza akateseka lakini hajui kwa nini anateseka. Anateseka tu. Anateseka tu, lakini hajui kwa nini anateseka. Unamuuliza, hivi wewe, mbona kama una mateso? Ah, bwana, mimi ya kawaida tu bwana, ya kawaida tu. Sawa, ya kawaida, lakini yana wokovu katika maisha yako. Umeyalinganisha vipi na mateso ya Kristo yakawa wokovu wako au hata wokovu wa wakosefu wengine? Ajui. Yupo tu, anaenda, imeenda. Na mwingine basi ndio katika hiyo hali akifanyiwa kitu kidogo basi atakuwa na kisirani, atakuwa na hasira, atakuwa na chuki, atalipiza kisasi. Ni kwa sababu neno lile la Kristo msalabani, Baba uwasamehe. Baba uwasamehe kwa sababu hawajui watendalo. Halijawahi kusikika masikioni mwake, lakini si katika masikio ya nyama, katika masikio yetu ya roho, masikio ya ndani. Katika yale tunayotendewa katika maisha, tunayotendeana wanadamu, munayotendeana mke na mume, munayotendeana wewe mwanaume, unachomtendea mke wako ni kitu ambacho Inamfanya analia siku zote ndani, kwa sababu pengine hana cha kukufanyia, kwa sababu wewe una manguvu, unampiga, si unamfanyia nini. Wewe una mabavu, unamsaliti katika ndoa. Wewe una mabavu, unamfanyia unyama na ukatili, analia ndani machozi ya damu. Lakini sasa huyu mwanamke yeye leo hii aambiwe, awe msamehe tu, tena msamehe tu, tena mpende tu. Na sio kwamba msamehe ameacha kufanya, msamehe anaendelea kufanya. Unafikiri ni rahisi wewe mama kufanya? Sio rahisi. Sio rahisi. Baba, umeoa mke wako kweli, unampenda kabisa, unamwamini, unampa kila kitu. Kesho unasikia amekusaliti, amekufanyia vitu ambavyo sio, anakutendea. Hata kwa wakati mwingine wanaume wengine mnanyanyaswa, lakini mnaogopa kusema. Mwanamke anakunyanyasa vizuri tu huko ndani, anakutesa kweli kweli, na wengine wanapigwa, wanaume mnapigwa na wanawake ndani, lakini unaogopa, nikisema wanaume wenzangu watanicheka. Sasa leo hii mwanamke huyu anakufanyia hivyo na bado anakusaliti, alafu unaambiwa msamehe tu. Na msamehe sio kwamba ameacha, wewe msamehe, endelea tu kumpenda, endelea tu msamehe. Unadhani ni rahisi? Haya, unafikiri Kristo aliposema Baba uwasamehe, wale waliacha kumpiga?
Hawakuacha.
Waliendelea. Wewe unapomsamehe mwenzako, unamsamehe kusudi akome kabisa, asirudie tena kukufanyia ile ubaya? Hakuna. Mabaya yapo na yataendelea. Neno ni moja tu kwetu, pambana kwenye neno hilo, pambana kwenye mapambano hayo ya kusamehe. Wokovu unatokea hapo katika kusamehe. Kipengele hiki tunachokiongea ni kipengele kigumu sana, lakini kama Kristo amekitumia hicho katika hatari ya kuuawa, unaona yuko katika hatua za mwisho za kufa, na sio kufa kwa sababu siku zimefika, kwa sababu anauawa na hawa binadamu aliyokuja kuwakomboa, wanamuua. Anafikia hatua hiyo, yuko msalabani, Baba wasamehe. Tena uwasamehe kwa sababu hawajui, hawajui. Umeona? Anawasamehe na kuwatetea hapo hapo. Umeona? Tunaweza. Binadamu tunaweza. Unamsamehe muuaji wako na kumtetea, unamsamehe na kujitetea. Kwa mfano ametaka kukuua kabisa, unaona huyu kabisa pengine kashakupiga mpaka unaona sasa anataka kukuua, ukaokolewa. Alafu unasema, jamani, huyu naomba msimfunge, hata msimchukulie, hata msameheni. Au unajua amefanya hivyo tu kwa sababu labda alikuwa amekasirika tu. Msameheni, alikasirika tu alafu wala hakukusudia kunipiga wala kuniua. Unaweza kilaini hivyo. Kwanza watakuona wewe kidogo akili zako hazipo. Umeona? Watakuona umechanganyikiwa na nini. Lakini basi tunajifunza nini kwa Kristo? Tunajifunza kwamba kwa Mungu yote yanawezekana. Tukiweka matumaini yetu kwa Mungu, tukimpenda Mungu kwa moyo wote, wakati tunapopata mateso, mahangaiko, kunyanyaswa, kudhulumiwa haki zetu, tunaingia katika mateso ya Kristo, tunajaribu kuonja pale msalabani hali aliyokuwa anaisikia, alafu tunasema basi na mimi nimesarenda pamoja na Kristo. Unasema Baba nisaidie, Baba nisaidie, nimsamehe huyu kwa hiki anachonitendea, kwa sababu mimi mwenyewe najua siwezi. Kwa hivyo tunaweza, na tukifanya hivyo tutajikuta hasira tulizo nazo ndani, uchungu tunaobeba ndani unatutafuna wenyewe. Magonjwa ambayo tungeyapata kwa sababu tumeshindwa kusamehe, tutapona. Watu wengi sana ni wagonjwa sana kwa sababu ya kushindwa kusamehe.